Aisee, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, napatikana hapa Mwananchi, Tabata, Dar es Salaam. Na leo tuna somo la Handwash gel, ni sabuni kwa ajili ya kuoshea mikono. Sasa on how can you produce this soap, na namna gani mtu anaweza akatengeneza au wewe mwenyewe unaweza kutengeneza sabuni namna hii. Na leo nitakufahamisha, na vifaa vyangu hapa vipo si chini ya 7: lesi, sulfonic acid, glycerin, soda ash light, sodium sulfate. Nitakuwa na rangi na perfume. Rangi nilikuwa nayo ya pink na perfume ya jasmine. Twende kazi. Na zoezi zima linaanza hivi. Sisi tulianza na chombo chetu hicho. Then kwa sababu tunataka tutengeneze lita 20, tulikuwa na jaba kubwa na tukatia lita kadhaa ya stress katika chombo changu, nika mix pamoja na sulfonic acid kwa pamoja. And pembeni kule unapoona na mix soda ash light. Baada ya kumix soda ash light na maji, nitakuja nitaitia humu ndani ya hiki chombo changu, na nitatia polepole, of course, hakuna mbwembwe, hakuna haraka, na nitakuwa natia polepole huku naendelea kumix kuelekea upande mmoja kama hivi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo utaendelea kukoroga at the end kwamba utaona kwamba mchanganyiko wako umekuwa kama lotion ile nyeupe ya ina solution moja, ina one uniform, yani kwamba yote imekuwa katika mchanganyiko ambao unaendana, mchanganyiko mmoja. Na ikishafika stage hiyo ndio utajipa hatua, utajipa uthibitisho kwamba yeah, my soap was already created, kwamba imeshakamilika. Na kinachoendelea, tutaendelea kutia vifaa vingine ambavyo vitakuwa vinaiboost sabuni, vinaipa sabuni nguvu, sabuni iweze kuwa na imara, sabuni iweze kuwa na harufu, iweze kuwa na rangi na hivyo na uzito wa kutosha. Na ukitaka sabuni yako hiyo na uzito wa kutosha, basi unatakiwa uwe utumie na sodium sulfate, na nimekuwekea katika vifaa. Ukitaka sabuni yako hiyo na rangi nzuri, basi tumia rangi ya pink katika hand wash au rangi ya kijani. Na ukitaka sabuni yako inukie vizuri katika hii hand wash, basi weka perfume ya jasmine. Na hivyo vyote ninavyokutajia mimi nilisha vitaja mwanzoni kabisa pindi tulipokuwa tunaanza kutengeneza hii sabuni yetu ya Handwash gel. Handwash gel ni sabuni ambayo inaongoza kwa faida. Ukiachana na sabuni ya disinfectant, basi kinachofuata ni handwash gel, na nitaendelea kutia maji, nitatia maji kiwango ambacho nataka niweke. Kwa sababu nilikuwa nataka nitengeneze lita 20, basi nitatia maji yangu lita 20. Najua asikuja kuambia jinsi ya kuweka kipima, labda sileti kiasi gani, sulfonic kiasi gani, soda ash kiasi gani. Hayo yote usihofu, utayapata ndani ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu. Na ni kitabu hicho utajifunza jinsi ya kutengeneza hand wash kwa kanuni maalum kabisa, mwanzo mwisho, hatua zote zipo ndani ya kitabu, vipimo vyote vipo ndani ya kitabu. Na sabuni yetu of course ilikuwa ni nzito, lakini tukataka tuiboost, tuongezee uzito wa kutosha, na tukaendelea kutia na sodium sulfate, tukatia na chumvi ya mawe. Lengo sabuni ije kuwa na uzito ambao tunataka tuingize sokoni, kila mtu aweze sema yeah, this soap ni nzuri. Na hicho ndicho tulichokifanya, na mpaka kufikia hapo ndio ni mwisho kabisa jinsi ya kutengeneza hand wash. Kama ufahamu, unataka kufahamu vizuri, basi kuna tangazo litapita hapo, tangazo la kitabu kwamba kitabu hicho utakipata vipi, ni soft copy na utaweza kunufaika naye vipi. Utaichukua namba yangu kisha unanipigia. Kumbuka kitabu ni soft copy na kitabu hicho utaipata kwa njia ya WhatsApp au email account yangu ya Mohamed Gawaza. Sisi tupo Tabata Mwananchi hapa, na unaweza kutupigia anytime anywhere kwa namba zangu za simu 0718567689, hiyo ya Tigo. Na unaweza kunipigia vile vile kwa namba yangu ya Airtel 0684863138. Vipo video ambazo zimekamilika kupitia WhatsApp ambazo zinaelekeza na zinafundisha vizuri zaidi jinsi ya kutengeneza hii sabuni yangu ya mikono. Asante sana, mimi naitwa Mohamed Gawaza. See you next time. Kwa taarifa mbalimbali basi tutafute kupitia namba yetu hizo ambazo tumekutajia hapo. Thank you. Zoezi zima linakamilika kama hivyo kwa kuweka rangi. Kwa kuwa tulikuwa na rangi ambayo ni ilikuwa ngumu, so tukaamua tu dilute kidogo pembeni na tukaja tukaitia humu ndani ya hii sabuni yetu. Tulikuwa tunataka tengeneze sabuni ya blue na mimi nikaweka rangi ya blue. Ukitaka pink unaweza kuweka pink, ukitaka orange unaweza kuweka orange, Whatever the case, wewe unataka rangi ipi? Unataka perfume ipi? Unataka sabuni yako iwe na uzito wa aina gani? Hayo yote mimi nimeyazungumzia ndani ya kopi ya kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu, na kitabu hicho ni shilingi 7,000 na kinapatikana kwa soft copy kupitia WhatsApp, kupitia email, kupitia Telegram account zetu 0684863138. Thank you, asante sana. Hello, karibu sana kupitia YouTube channel ya Gawaza Brain and Instagram ya Gawaza Brain. Tuna vitabu, kuna kitabu jinsi ya kutengeneza sabuni za tiba, sabuni za magadi na sabuni za kipande. Kitabu hichi ni shilingi 5,000 kwa njia ya soft copy. Na kuna kitabu cha pili kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu shilingi 7,000. Kitabu hichi kina masomo 20 ndani yake. Jifunze yote kupitia soft copy, kupitia WhatsApp au email kwa shilingi 7,000. Na vile vile kuna kitabu kingine kwa shilingi 10,000 kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Ndani ya kitabu hichi utajifunza masomo si chini ya 30, masabuni ya aina zote, batiki, chaki, mishumaa na aina mbalimbali za mafuta. Kitabu hichi ni shilingi 10,000 kama unahitaji. Na kuna kitabu cha batiki, mishumaa na chaki. Kitabu hichi ni shilingi 7,000 nacho kwa njia ya soft copy. Waliopata kitabu hichi nadhani wanafahamu nini nimeandika. Na kuna kitabu kuhusiana na unga wa lishe na chai hai au majani ya chai ambayo hayana kemikali ndani yake. Kitabu hichi ni shilingi 4,000. Na mwisho kabisa kuna kitabu cha utengenezaji wa hand sanitizer and spirit. Kitabu hichi ni shilingi 6,000. Ni hivyo hapo, chagua unachokihitaji, tuambie unapata kipi, kipi unakihitaji, na unaweza ukakipata kupitia YouTube channel yetu. Thank you sana, mimi ni Mohamed.